Zima.
Nakushukuru Mungu.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Maulidi Mlisho.
Leo umejitokeza katika ngao ya jamii, unaenda kukutana na yule mbaya aliyekufanyia ubaya msimu ulioisha. Wewe una yapi ya kusema?
Mimi nasema tumejipanga vizuri na tuko vizuri. Na leo tuna uhakika 100%.
Hiyo jeuri unaipata wapi huku ulikula hamsa msimu ulioisha?
Watoto wanatembea kwa kasi kubwa kama SGR.
Watoto wanatembea kwa kasi. Timu yako ni timu ambayo ni imeundwa upya kwa kiasi kikubwa kwa maingizo mapya yaliyoingia kwenye kikosi. Lakini ukizungumzia Yanga ni timu ambayo muda mrefu imekuwepo. Yaani wamefanya sajili chache sana lakini wachezaji wake wengi wana muunganiko. Wewe jeuri hiyo unaitoa wapi?
Tunaipata jeuri kwa sababu tumeona kikosi chetu, wale wachezaji wanatembea na vijana wengi.
Matarajio yako ni nini leo?
Ushindi tu.
Matarajio yako ni ushindi.
Leo ushindi.
Sawa, nikushukuru.
Asante sana. Mimi nikutakia kila la heri.
Shukrani, shukrani. Hao ni mashabiki wa timu zote mbili wako wakifurahi. Mambo vipi?
Bwana, mambo poa.
Shwari.
Alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kamshange, mjukuu wa King Majuto. Nikiwa natokea pale Tanga. Sasa leo tupo hapa katika uwanja Benjamin, lakini pia vile vile napatikana Mbagala Mission pale.
Sawa, naona leo umepigilia kitofauti. Sio kama vile ninavyokujua mwanzo. Kipi ambacho kimekufanya utambe hivi leo?
Kwanza Simba ni mpya. Wale wote yale magodoro ya zamani tumetupa. Wale wote ambao wahujumu uchumi wa klabu wameondoka. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kwa sababu Simba imekuwa Simba imara na Simba sio ile sasa ya wale maduka. Simba imekuwa Simba ya wapiga kazi.
Matarajio yako ni yapi leo?
Matarajio yangu bwana leo ni kupambana na kupata matokeo mazuri katika siku ya leo. Kumpiga mtani wetu kwa sababu tuna machungu ya goli 5 ambazo walizotupiga.
Leo anakufa ngapi?
Leo anakufa goli 7, 8 mpaka 10.
Anakusikia, anakusikia, anakusikia.
Ndio uwezo wetu.
Ngoja azungumze.
Hamna kitu kama hicho shehe.
Wewe.
Sio kwa Yanga hii.
Unasema Wewe.
Chama, Pacome, Aziz Ki. Simba mna nani hapa?
Pale kuna ukuta nani wa Iliko. Pale kuna Ahua, pale kuna Mkwala, pale kuna mtoto mmoja anaitwa Kibudi Mkandaji.
Sema Simba mnajitafuta.
Na leo atawakanda kweli. Atawakanda huyo huyo.
Huyu huyu Kibu.
Kibu huyo huyo.
Mtoto mtoo.
Yani huyo huyo alikuwa anafanya pre-season Ulaya huko. Yani yeye alikuwa anafanya na watu wakubwa, lakini hajitambi afu watu kimya. Lakini sasa leo ndio tunataka tuone kwamba leo watu wanakandwa.
Kwa hiyo hakuwa kwamba ametoroka kumbe.
Atoroke wapi?
Mbona kama samahani babu.
Hiyo samani kashasamehewa, lakini yeye amejipangia kwamba pre-season yake anaenda kufanya kipekee.
Kwa hiyo alitoroka ama alikuwa pre-season Ulaya?
Alikuwa pre-season Ulaya. Yeah.
Pre-season Ulaya.
Ulaya. Kwa hiyo sasa hivi amerudi, anataka kuwakanda watani. Sasa leo tunataka tuhakikishie kwamba leo ule ubaya ubwela leo ni leo leo na leo
Hamna kitu kama hicho.
Unasemaje?
Sasa hivi Yanga tumeshalipia mabango yote ya Dar es Salaam, Zanzibar, Tanga, nchi yote tumelipia mabango.
10,000. Ndio.
Yaani kilichofanya sasa hivi goli 8 ziandikwe kila bango lijae. Ndio tunachokifanya sasa hivi. Kila bango safari hatuachi bango. Kipindi kile tuliweka mabango machache.
Nasema hivi, subiri kwanza, subiri kwanza.
Safari hii tunajaza nchi nzima, inajaa mabango kote.
Subiri kwanza. Wewe
Mabango yanajaa, yashalipiwa yote.
Ya goli ngapi hayo mabango?
Umeona hapa hapo Taifa kwenyewe tuna goli 8. Goli 8 zinaandikwa 8 bila. Zote zinaandikwa, mabango yote tushalipia. Ndio maana sasa hivi unaona mabango yote yamesafishwa.
hivi,
Ukiona kila bango liko wazi.
subiri kwanza, usiongee sana.
Mabango yote yako wazi sasa hivi.
Usiongee sana.
Ndio yaani ukipita mtaa wote ule wenye bango, mabango yote yako wazi sasa hivi.
Ulishe kuona klabu gani?
Sema
Ulishe
Hata ukifungwa kwenye
leo hujaona,
kuona klabu gani
mabango.
leo hujaona, leo hujaona.
Afrika inamfunga Al Ahly au inamfunga Kaizer Chiefs au Mamelodi au Raja Casablanca? Na wote wanafungwa, lakini wanaowafunga hao hawaweki matangazo. Nyinyi ni watu wa kujitangaza, watu wa kujinadi, tushawazoea. Si hatuwezi, na bado mnajitafuta sana. Kwetu sisi bado mnajitafuta sana.
Huyu huyu alokupiga 5 na goli 2 msimu uliopita.
Anajitafuta sana, anajitafuta sana. Lakini mimi anifikii na mimi hawezi kunikuta. Ni mtoto mdogo sana. Huyu ni mtoto mdogo sana.
Wewe angalia tuzo zote zilizopatikana safari hii.
Umeelewa? Kwanza siku ya leo tunasema kwamba kwa nguvu tuliokuwa nayo na wachezaji walivyopikwa na akapikika na mwalimu wetu, kiukweli mimi nasema tunachukua leo tena ngao hii kwa sababu ngao zote ni za kwetu. Ngao zote huwa tunachukuaga.
Umeelewa? Na ile ni mistake ambayo kwenye ligi tulipigwa goli 5 zile, tukapigwa goli 2 kwa sababu kuna watu ambao walikuwa ni maduka na walikuwa wanaonekana. Leo hii Simba sio Simba ya maduka. Simba ni watu wachapakazi, Simba ipo imara zaidi. Wewe nikwambie kitu, huwezi kusafiria nyota ya mtu ama kumwangalia mtu. Wewe huyo Pacome, hayo ni maneno tu kwamba sisi mashabiki wa Simba tukapokuwa tunayasikia ama hizo posti tukiwa tunaziona ili sisi tuvunjike mioyo. Sisi hatuvunjiki mioyo, na hata kama watishie kitu gani, sisi hatutishiki. Sisi tunasema tunasonga mbele. Kwanza ni semaji la kweli na nisemaji ambalo haliongeagi uongo kama wasemaji wengine. Alafu ni msemaji ambao mwenye elimu zaidi kabisa. Mwenye elimu kuliko wasemaji wote. Manara bwata bwata na huyo Ali Kamwe ni mtoto mdogo. Bwana, mimi niweza kuambia nguvu moja, viongozi wote wa matawi tushirikiane, Simba yetu iweze kufika mbali.